Itakuja. Sasa kama kuna watu wenye maswali specific, kwa sababu hapa nimeongea kwa jumla sana, kama kuna maswali specific niko tayari kuyasikiliza. Karibuni.
Asante sana baba, asante sana, asante sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akulinde huko uliko na akuzidishie umri mrefu ili uone matunda ya Gen Z yatakavyolikomboa taifa hili. Na baba, tunakuahidi kwamba tutalikomboa taifa letu ukiwa hai, mzima wa afya, na hatutafika hiyo mwaka 2000 mwezi wa sita hatutafika, lakini kuna watu hapa wanataka kuongea. Tutaruhusu maswali kwanza na wala utaanza na kila mmoja tunahitaji kila mmoja amuulize baba maswali. Tunawaomba kila mmoja aombe request, apande juu aulize maswali. Tunapenda kutambua uwepo wa Bishop Mpemba. Tunakuomba mzee wetu, kaka yetu Bishop Mpemba upande juu, na kila mmoja tunaombeni muombe request kwa ajili ya kuja kumuuliza baba maswali, kaka Norvas, na nyote mlikuweko hapa, tunaomba muombe request muje mumuulize baba maswali. Tuna mengi ya kumuuliza, lakini mimi nataka tu kuanza na hili ile, usinijibu kwanza, utanijibu baadaye. Je, baba, upo tayari na kuturuhusu tutangaze tarehe ya maandamano hadharani au tujipange tukiwa ndani tutoke tu kama shoti ya umeme? Utanijibu baadaye. One love, karibu.
Barkizi samani nimeunganisha na TikTok, yupo Sama huku yuko Nurvazi na watu wengine pia.
Ah, okay, sawa sawa sawa. Basi hapa namwita hapa kaka Norvas, kumbe upo huko. Haya, sawa, hamna shida, tuko pamoja. Kuna huko pia maswali tutayahitaji, waambie wajitayarishe, tunahitaji maswali magumu yale ya muhimu. Asante sana. One love, karibu.
Asante, asante, nashukuru kwa nafasi niliyopewa.
Kumbe ni hii rahisi tu. Basi sasa nafunga ili niwasikilize.
Haya, asante sana baba, tunakushukuru sana. Kwanza tunashukuru kwa uwepo wako hapa, tunashukuru kwa kuweza kututembelea Discord. Nadhani huu ni mtandao mzuri sana na utafanikisha vitu vingi. Tunachohitaji ni kwamba vijana wote tuwe serious. Mimi sina swali, ila nilikuwa napenda tu kumshukuru baba yetu, maana ameongea vitu ambavyo yani viko real kabisa, ni ukweli ambao upo na unaishi, ni vitu ambavyo vinatuumiza ndani ya moyo wetu, hata ukikaa hauwezi kusahau hata kwa dakika moja. Ni vitu ambavyo vinatembea kwenye vichwa vyetu, tunawaza sana. Isitoshe, wengi wao wengi tulikuwa barabarani siku ya tarehe 29, tumeshuhudia mambo mengi yaliyotendeka, mauaji yalivyokuwa yanatendeka mbele yetu, mbele ya macho yetu. Ni vitu ambavyo vinaumiza. Mimi kitu ambacho naweza nikasema, vijana wote wa Tanzania tunatakiwa tuamue, tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Hakuna malaika atakayeshuka aje atushike mkono tutoke barabarani, ila tukimwomba Mungu atatutia nguvu na ujasiri wa kutoka barabarani kuwapambania wenzetu. Wale waliofariki ni vijana wenzetu, ni ndugu zetu, na hatuwezi kuacha kuongelea wala kupaza sauti kwa namna yoyote. Hatuwezi kuacha baba, lazima tutaendelea mpaka pale tunapoona kabisa nchi yetu imekombolewa. Haimaanishi kwamba mwenzio anapopata matatizo wewe ndio urudi nyuma. Kinatakiwa kiwe ni chanzo chetu cha sisi kupata ujasiri. Pale unapoona mwenzio kadondoka chini, wewe ndio unatakiwa kupata hasira na kupata nguvu mpya ya kumpambania yule aliyeanguka, kwa sababu yule aliyedondoka alikuwa ni mpambanaji kama wewe. Hatupaswi kufanya hicho kitu. Pale tunapokata tamaa kurudi nyuma, ndo pale tunapoendelea kuwapa nguvu maadui zetu. Tunakuahidi baba yetu, umeongea vitu vizuri sana na vitu ambavyo kiukweli vinaumiza. Nimejikuta mpaka nalia binafsi, maana nikikumbuka vitu vilivyotendeka tarehe 29, 30 na 31 ni vitu ambavyo vilikuwa vinaumiza. Tulikuwa tunaogopa barabarani kwa sababu hatujazoea milio ya risasi, tulikuwa tunalia, yani ile milio unaogopa, unalia, bado mtu anakufa unamuona. Mwisho wa siku tulijikuta tunakuwa majasiri na tukazoea kile kitu ndani ya muda mfupi. Ni kama vile Tanzania kuna vita sasa.
Lakini hili jambo lazima tutalipambania kwa namna yoyote. Lazima tukomboe taifa letu. Hatuwezi kukubali na hatuwezi kurudi nyuma kamwe. Nyie ni watu ambao mmekuwa mkitutia sana ujasiri tokea zamani, wengine tukiwa tokea wadogo ni watu ambao hatujawahi kuipenda CCM kabisa, ila ni watu ambao tulikuwa tunasikiliza baadhi ya vitu kutoka kwenu, tunajua ni vitu gani vinavyoendelea kwenye taifa letu, na udogo wetu ni wengi sana. Tumeanza kufuatilia masuala yanayoendelea kupitia chama cha CCM, wanavyokandamiza watu hata vijijini. Ni vitu vingi walikuwa wanavifanya, ni vitu vingi vinavyoendelea kwenye vijiji sehemu mbalimbali, ni ukatili mwingi unaoendelea tofauti na vifo. Lakini hiki cha vifo vya na ndugu zetu waliopotea, kaka zetu, waume zetu, dada zetu, mama zetu, watoto wadogo, mama wajawazito, watoto wachanga, ni vitu ambavyo vinaumiza zaidi. Kwa hiyo tutalitendea kazi hilo na tutafanya kwa jinsi inavyowezekana kwa kila njia, ila lazima nchi yetu ikombolewe. Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki baba, uendelee kuwa na sisi hapa.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunakaribisha maswali jamani, tunakaribisha maswali. Mzee anatakiwa kuendelea kwa sababu tunataka maswali yaulizwe. Kaka Nurvas, karibu.
Jamani, habari zenu? Mzee wangu shikamoo.
Chema.
Mzee wangu Dr. Slaa, mimi kipekee mimi ninakupenda sana mzee, na nimeanza kufuatilia toka nikiwa mdogo. Mimi niko na swali.
Asante, asante sana ndugu, nakushukuru sana.
Asante sana baba. Mimi kipekee ni heshima kwangu kwanza kuongea na mtu ambaye umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye siasa. Sisi tunakufahamu toka tukiwa wadogo na tumejifunza mengi, na wengine tumependa pia siasa kupitia nyie. Yes. Tuko tunapitia mambo mengi magumu kidogo mpaka inapelekea vijana kuanzisha grupu ambalo tunadhani ya kwamba litatusaidia, lakini jiografia ya kwetu sisi au mazingira yanaweza yakatubana kwa kiasi fulani kutokutimiza lengo ya kile ambacho tunakitaka au tunakitazamia. Mfano mzee, vijana wengi ukiwauliza sasa hivi wanatamani wangekuwa na silaha ya kuweza kuingia ground kwa ajili ya kupambana, kulingana na kwamba polisi vitu wanavyovifanya, wanavyotutendea ni kinyume cha sheria, wanavunja sheria hadharani, na ukitegemea sisi hatuna nguvu, hatuna silaha ya kuweza kututetea. Mimi niko na swali moja babangu. Je, tunavyowaza kuunda grupu, mfano sasa hivi kuna vijana wameshaunda grupu inaitwa TFF, Tanganyika Freedom Fighters. Pia tukiunda grupu kwa ajili ya kujidefend kama sisi, kwa sababu polisi wanatufuata nyumbani, wanatupiga bila makosa. Tumeshuhudia vitendo vya kiharamia vinafanywa, wanakuja wanakamata watu kinyume na taratibu. Tumeshuhudia juzi pia wanafanya kiama. Mzee, tafadhali tuambie, je, tunakuwa tunafanya makosa au ni hasira pia?
Kaka Nurvas, sauti inapotea.
Hatusikii.
Ndugu, umepotea, umepotea.
Kaka Nur,
Asante dada.
sauti imepotea.
Okay, sorry, nimerudi
Ya, uko vizuri sasa hivi.
sasa hivi, nimerudi. Yes,
Ndiyo, endelea.
hapa
Anza vile vile, anza tena ile swali lako lianze tena, ilipotea sauti.
baba yangu, kutokana na vitendo vya kikatili ambavyo tunafanyiwa na tumeshuhudia polisi hizi kwa bendera, katiba hairuhusu na wenyewe wanaclaim kwamba polisi au wanajeshi hawaruhusi.
Jamani, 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 anauliza swali zuri sana lakini anapotea. Kitu gani unakiweka?
Kaka Nurvas, rejea hilo swali hata mara 10 mpaka sauti yako ikae vizuri.
I say, sijui ni kwa nini hapo vipi?
Hata mara 10, labda simu yako inapigwa.
I don't know. Sasa niangalie hapa.
Yeah. Lakini hilo swali tutarudia mara 10 mpaka tukupate, kwa sababu tayari limeshaingia katika masikio ya mzee wetu, lakini bado halijamalizika.
Alright, let me do. Okay, mnanisikia
Bado sauti, bado iko chini sana. Au basi sauti yako change output.
Labda kama halina
Ilipigwa simu yako, kwa hiyo sauti ikaenda.
hapo vipi?
Hapo sawa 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 sawa. Sauti ilipigwa, itakuwa sauti ikarudi kwenye foni. Yeah, karibu.
Ni simu ilipigwa. Baba yangu, tunajua polisi walifanyia mambo ya ajabu. Lakini
Bado. Kaka Nuru, sauti itoe kwenye foni, yeke kwenye speaker. Ikipigwa tu simu sauti inarudi kwenye foni ili upate usikilizane na simu, lakini ukirudi hapa inabidi uitoe kwenye simu iweke kwenye speaker ili tukusikie sisi.
okay, hapo mnanisikia?
Ehe, sasa umerudi vizuri kabisa, karibu.
Sawa. Mzee, mimi nilikuwa na swali moja. Tumeshuhudia polisi wakifanya vitu vya ajabu ambavyo vinatuumiza kama vijana mpaka kupelekea kuwaza mambo mabaya. Wengine tumewaza, mfano tulikuwa tuna ruhusa ya kununua silaha, tungeweza kujidefend. Polisi wanatukamata kinyume cha taratibu wakiwa hawana uniform na haitakiwi hicho kitu. Lakini pia kingine tumeshuhudia Chadema wakitolewa bendera ya chama chao pale Mbeya. Hii kitu kwenye katiba nimepitia pia kwa kidogo, japo sifahamu sana, lakini kwa udogo ninaofahamu hairuhusu. Na tumesikia pia serikali ikiclaim kwamba hamna chombo cha usalama kinachoruhusiwa kufanya siasa, lakini tumeona kabisa wanafanya siasa. Tumeona Kamanda Sirro wamepewa vyeo huko, hao wote ni polisi, hao wote ni wanajeshi, wengine wamepewa vyeo. Sasa swali langu ni kwamba kutokana na damu sisi kuchemka na hata saa nyingine kututia hasira na kutamani kufanya revenge, mzee, je, ni kwamba tunawaza tunaenda beyond kutokana na hasira tulionayo, au tuko sahihi, au unatushauri kupitia hivyo tufanyeje? Kwa sababu tunaamini kwa maneno tu wenyewe tu mzee hayatoshi, na tumeshuhudia kwamba hata tukipeleka mahakamani sheria inapindishwa. Tumeshuhudia watu wengi wakinyimwa haki zao, wakipokonywa haki zao, ile hali ya kwamba wana haki na wanachokitetea. Mzee, tunaomba tusaidie kwa hapa, tunaamini neno lako litakuwa ni chakula kwetu. Asante.
Asante sana kaka Nuru. Baba, tukuletee swali jingine, maswali mengine kama mangapi, alafu ndo ujibu, au tuendelee na maswali utayajibu yote? Tunakusikiliza baba. Baba, kamyuti.
Okay, samahani, nilikuwa sijafungua
Sawa.
sasa nimefungua. Mtambo nao ni mpya, saa ingine wanatafuta pa kufungua huoni. Mimi nijibu swali la Nuru ifuatavyo.
Ni kweli. Haya, asante.
Nuribas, katika taratibu za kawaida katika sheria yetu hakuna jibu la moja kwa moja la swali lako, lakini sheria yetu ya mwenendo wa kesi za mwenendo wa jinai, sheria yetu inasema kama umeshambuliwa una haki ya kujilinda. Kama unashambuliwa una haki ya kulinda kwa nguvu ile ile uliyoshambuliwa. Kwa mfano, askari anakuja kukukamata. Sheria yetu lazima kwanza ajitambulishe. Hataki kujitambulisha, usiende kama mbuzi, jilinde. Hiyo ndio iko sheria yenyewe. Yaani kama unashambuliwa kwa nguvu kubwa, basi wewe labda huna hata bunduki, utapambana, usikubali unavunjwa miguu, unatolewa macho, unamwangalia tu. Sheria yenyewe ndio inakulinda utakapochukua silaha yoyote inayopatikana pale ulipo. Na katika Biblia mnakumbuka yule aliyeenda na kombeo ni nani? Goliath na kesi ya Goliath na Daudi.
Nadhani mnaifahamu hiyo hadithi. Goliath lijitu likubwa, yule mwingine kadudu kadogo tu kama nani, kama fidodido. Sasa yule hata kwa mkono tu anamkunja tu, anakunja vunja, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe ametengeneza mazingira, huyu mdogo lazima ajilinde. Alijilinda akamshinda kwa kumtwanga jiwe moja la kombeo. Hii ni Biblia. Sasa mifano, hakuna mfano daima ambao ni kamili, na hakuna mfano daima ambao utakuwa sawasawa. Mimi katika hali ya kawaida ningependa tusifike mahali kumwaga damu. Mimi sipendi damu imwagike ya Watanzania, sisi wote ni ndugu, mimi sipendi. Lakini kama Samia na serikali yake wanaendelea kuwafanyia watu, kama wanamchukua mtu wanambaka hivi, Watanzania wakiwakuta wanategemea wafanye nini? Wanampira mwanaume wamemkamata, wanaume wengine wamefika pale, unategemea wamfanye nini yule anayempira? Mimi nijibu kwamba atazame tu kwa macho au yeye afurahie na yeye aingie kwenye hiyo ngoma? Hapana. Human dignity is human dignity. It must always be protected. It must be protected. Sasa kama serikali jeshi lao linashambulia watu, itafika mahali watacharazwa, na siku hiyo sijui wataenda kulalamika kwa nani, kwa sababu serikali ndiye inaachia wanaopira. Tumeshasema wanaopira in the case of Agatha pamoja na Boniface imethibitika, na hiyo kesi ilienda kufunguliwa mpaka Afrika Mashariki. Sijui ile kesi imeishia wapi, imethibitika. Sasa kama serikali hamtoi miongozo, hamlindi jeshi lenu mnaliruhusu, ni sawa na mbwa kali. Una mbwa mkali unamwachia kwa wananchi, wananchi wakipata silaha watammaliza huyo mbwa mkali. Hata mbwa mkali mbele ya mawe hawezi tena kuwa mkali. Nadhani Nuru, kwa swali lako umenielewa, ninalijibu kisayansi hapo, sijui kama umenielewa.
Kaka Nurvaz, washa maiki. Yeah.
Mzee wangu nimelelewa vizuri sana na nitalifanyia kazi.
Asante. Narudia tena, hakuna mtu, hakuna chombo chochote katika nchi chenye haki ya kutoa maisha ya Watanzania. Kama roho ya mtu inatolewa ni kwa amri ya jaji au mahakama yenye hadhi inayotakiwa, lakini wengine wote kutoa roho ya binadamu, ni nani ametoa idhini? Kwa siku ile ya tarehe 29 mimi niliona vijana wanapigwa ndani ya nyumba yao. Kuna ndugu yangu kabisa, siku ya pili anaenda kununua mkate nyumba ya jirani, hakuna chakula, amepigwa kwenye eneo la tako ili kwenda chini, risasi. Hivi raia wakienda wakamshambulia huyo aliyempiga huyo binti, tena binti mwenye mtoto ameenda kuchukua chakula cha mtoto kwa makosa ya kwao, kwa sababu hayo yaliyotokea yalitolewa taarifa, watu waliambiwa waweke chakula nyumbani, walizingatia mazingira ya namna hiyo. Wewe mwenyewe huna utu na ubinadamu, alafu wewe unasema kwamba wananchi wame moja mbili. Unalinganishaje maisha ya wananchi waliokuja kupigwa baada ya matukio na wale wananchi ambao tayari walishaumizwa mchana wake? Mambo mengi walikuja kuyafanya siku jioni na siku ya pili na siku ya tatu, wakati watu walishaumizwa, watu wana hasira. Kwa hiyo mimi nadhani ngoja tume ya Jaji Chande imalize, tutakuja kuonana mbele ya safari, tutafumuka zaidi.
Asante.
Asante sana baba, nafikiri kaka Norvas umeshapata jibu lako vizuri sana. Ngoja tuwe mpe na mtu mmoja hapa, alafu tutakwenda kwa ndugu zetu wa TikTok Arachuga, uandae watu wa maswali wawili. Okay, kaka Social utasubiri, wewe ndo utakuwa wa kufungia, najua una yale majumuisho. Okay, hapa juu nani anataka kuuliza swali?
Kaka Sama, huku una swali la kuuliza kule Discord?
Dada Chima, una swali kwa baba?
Yes.
Okay, karibu.
Yes, nina swali
Jamani, huku TikTok kuna mtu ana swali?
ukiwa wewe ni kama mwanasheria,
Ninalo swali nalo.
mimi nakuweka kwenye kundi la wazee wa taifa.
Okay, sawa. Yaani kama kuna mwingine ana swali ajiandae, wanatakiwa wawili.
Hawa wazee wa taifa, nyinyi kama wazee wa taifa ninaweza kukurudisha hapo, japokuwa wewe husiki.
Kwa hiyo kama kuna mwingine ana swali ajiandae.
Wakati vijana wanahangaika kuponya taifa, kuokoa taifa, huyu Samia muuaji na kundi lake, samahani kama nitakuingiza hapo, lakini ni swali tu, kwa sababu nyinyi ndio wazee wa taifa. Yeye aliamua kuchukua hao wazee na kuwatumia. Wakati vijana wanahangaika kuokoa taifa, yeye alichukua hao wazee na kuwajaza vitu wakubaliane na damu alizozimwaga. Sasa wewe kama mzee, hawa wazee mnawashauri nini? Kwa sababu huyu Samia hataendelea kunyamaza, ataendelea kuchukua tena wazee na kuwadanganya. Je, kuna jambo ambalo kama wazee mnajaribu kuliweka kama wazee wa taifa ili kuwaonya wazee wenzenu wasirudie, kwa sababu tunakoenda kutakuwa sio kuzuri. Tunaweza kushughulika na mzee mmoja mmoja, kwa sababu vijana wanapotoka kwenda kujitoa mhanga kuokoa taifa, wazee wanakuja tena kuharibu. Hatutakubaliana nao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, kama nyinyi wazee ambao mko upande wetu wa kutetea taifa, mkae na wazee wenzenu na kujaribu kuwashauri kwamba vijana wako barabarani kuokoa taifa, tuwaombe wasikubali ushauri wa huyu Samia. Samia atapanda ndege, ataondoka, watabaki wao, na sisi hatutanyamaza. Sasa hivi wamekaa wakifikiri kwamba tumenyamaza. Hatujanyamaza, lazima tuokoe taifa. Na jambo la pili, swali la pili, hawa wachungaji, ninajua wewe ni baba unaelewa mambo ya dini, ninaongea na habari ya dini zote mbili, za Kiislamu na za Kikristo. Hawa watu mnakaa kuwashauri nini? Swali langu linarudi pale pale tena, vijana wako barabarani kuokoa taifa, lakini sababu Samia ameshajua kwamba hana upande, sasa hivi anaingia kwenye makanisa, anaingia kwenye misikiti. Je, nyinyi mnapanga nini? Nyinyi ambao mko upande wetu mnapanga nini kuwashauri hawa wachungaji waliokaa upande wa Samia? Je, mmejipanga kuwaita kama nyinyi, kukaa nao chini, kuwaambia kwamba jamani, sio kwamba mnavyoona vijana wamenyamaza, tutawashughulikia, na kweli tutakapowashughulikia wasije wakaja wakasema kwamba hawa vijana hawana dini, kwa sababu tunaokoa taifa kwa wote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mnaweza nyinyi vijana wazee ambao ni wenye hekima kuwatafuta wachungaji, sio wote. Kuna baadhi ya wachungaji hawakubaliani na hivi vitu, kuna habari ya mashehe hawakubaliani na hivi vitu. Wale mnaowajua ni vimbelembele, na wanachukua watu kuwajaza maneno na kuambia taifa liko vizuri, kwenda kuwachomesha nyama. Tutawafuata kwenye hizo nyama. Hatutaki kumwaga damu tena, lakini tunaomba peleka hili ombi, ni ombi, wasikie, alafu uturudishie ujumbe. Wakati mwingine watakapokuita, tutataka tusikie, hawa wazee mliwaita mkawaambie, hawa wachungaji mliwaita mkawaambie, hawa mashehe mliwaita mkawaambie. Alafu wakitoka kwenye mitandao na kuwaonya wasisubutu kwenda kwenye mitandao kunyanyua midomo yao, wasisubutu. Tunaomba upeleke hili, ni ombi hilo tu. Asanteni.
Karibu baba. Karibu baba. Wabantu, ngoja kwanza tu baba ajibu hilo swali. Ya, karibu.
Asante sana mamangu Muntu, asante mamangu Goat. Manake ile ya mbele siwezi hata kusoma, ni G Mante Board. Sasa swali lako ni lepesi, lakini ni gumu sana. Kwanza, unapoingia kwenye mambo ya dini mara nyingi ni ngumu sana sana sana, kwa sababu ni masuala yanayogusa mioyo na imani ya watu. Kwa bahati mbaya kwetu, tunajigawa kwenye madhehebu makubwa mawili, Wakristo na Waislamu. Lakini kwa miaka ya karibuni na siku za karibuni kuna jambo ambalo linajitokeza. Lilianza actually wakati wa Jakaya Mrisho Kikwete. Kama aliyeko kitini au anayetaka kwenda kitini ni Mkatoliki kwenye kampeni, basi Waislamu tena wakiongozwa na watu wazito kama kina Kikwete. Namtaja Kikwete kwa sababu ni matukio niliyoona kwa macho yangu wakati mimi mwenyewe nagombea urais 2010. Kikwete mwenyewe ndiye ana spearhead. Kwa hiyo si jambo rahisi kama unavyolifikiri pale anapokuwepo mkuu wa nchi anagonganisha dhehebu moja na lingine, linakuwa sasa si swali tena la kawaida. Sio tu mzee, ni mzee ambaye anabeba kichwani mwake urais wa nchi. Kwa hiyo nadhani uelewe ugumu huo, na ndicho tulichopata 2010, tukalipata hilo tena nadhani kwa namna fulani 2020 wakati Tundu Lissu anaenda kugombea, na sasa tunalipata kwa Samia. Na hii si siri tena siku hizi. Mimi juzi nilikuwa nimemwambia mwenyekiti wa kamati moja inaitwa kamati ya viongozi wa madhehebu ya dini, na yenyewe inaitwa ni kamati ya kitaifa. Kamati hiyo inaendeshwa, inasimamiwa, inaongozwa na mwenyekiti wake mmoja anaitwa mchungaji William nani sijui, askofu mmoja wa Mbeya. Sasa hivi vyombo mimi nimeviona 2010 kabla ya kwenda kwenye kampeni, walikuja ofisini kwangu wakiniomba nimpishe Jakaya, na nilipomwambia nimpishe kwa msingi gani, na tena ninaposema hii kamati wala watu wasifikiri ni la madhehebu mengine tu, hata na Wakatoliki wangu walikuwepo. Niliwauliza nampisha kwa sheria ipi? Hawana sheria. Mnataka kuniambia nyie mimi nimpishe kwa ombi la mdomo? Niandikieni barua. Wakakataa kuniandikia barua. Tulipomaliza uchaguzi wakarudi tena mezani kwangu. Mimi nilipomaliza tu uchaguzi nikarudi kwa katibu mkuu, kiti changu cha katibu mkuu ofisini, kwa nikarudi, wakaja tena. Ilikuwa ni kabla ya matokeo kutangazwa, lakini pia ya kwenda kukabidhiwa siku zile za kukabidhiwa hati za ndani. Mimi wananibembeleza nisilete vurugu, nikamwambia mnakuja kwangu kama nani? Nyie mlishaonyesha toka mwanzo kuwa mko upande mmoja. Kwa hiyo ni magumu, kwa sababu si dhehebu moja linajitokeza, kwa sababu ni hela inatumika. Wanatumwa, wamegeuka kuwa watumwa wa hela. Safari hii nikamwambia sasa mimi naanzisha vita ya wazi wazi. Mwamalanga, huyu bwana anaitwa Askofu Mwamalanga, akaniambia wewe ni nani mpaka nikamwambia mimi Mtanzania. Sasa niambie, nataka kuambia mnapoteza haki za Watanzania. Alafu akaniomba msamaha, tukagombana, lakini bahati nzuri baada ya pale sikuona tena wakijitokeza. Sasa bahati mbaya mimi ni peke yangu, ningekuwa na watu wengi labda tungeweza kuwanyamazisha watu wa namna hiyo. Kwa hiyo swala hili linakuwa ni gumu kwa sababu kuna network kama ya tandu au ya buibui ambayo hujui hata inaanzia wapi inaishia wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, si kwamba tumekaa kimya, wengine tunapambana huko chini, ila hatutangazi. La tatu, wazee kama hao kina Butiku aliyetoka juzi, mimi nilimvaa pale pale, mimi nilimvaa, nilimtafuta kwenye simu sikumpata, nikamweka kwenye YouTube nikaitoa na hajanijibu. Lakini hao wazee pia ni wanafiki. Wakati 2010 mimi natembea kuzunguka nchi naomba kura, Butiku alikuwa anatoka kwake saa 8 usiku, ananifika anagonga nyumba yangu saa 10, anakuja kunishawishi. Kumbe ni diehard wa CCM. Mimi sikujua mpaka juzi, na juzi nilisema kwamba kumbe ni wanafiki. Mimi sikujua anakuja yeye saa 9 usiku anaingia nyumbani kwangu, tunajadiliana mpaka saa 10, nikidhani ananipa ushauri, nikidhani kwamba anapenda, kumbe anatekeleza masuala ya usalama wa taifa. Kwa hiyo wana sura mbalimbali, ikiwa ni sura ya watu wa usalama wa taifa. Sasa sijui tunashauriana na nani. Hata sasa sisi ambao tuko tunafahamiana huwa tunashauriana, lakini ndio hapo tunagaragazwa kwa sababu wanatumia vyombo vya dola, wanatumia silaha, wanatumia nguvu ya kuteka watu. Kwa si swala rahisi hivyo mamangu. Tuone tu Mungu atusaidie, atuangazie, lakini tuendelee kupambana. Tusikubali kwamba sasa tunanyamaza kwa sababu wanatuzidi kwa mbinu, wanatuzidi kwa taratibu kwamba wao ni watu wa serikali, sisi sio watu wa serikali. Hapana, tupambane. Mimi na hakika Mungu sisi ni tegemeo letu, tutashinda. Tusikubali kwamba tunashindwa hivi hivi. Tangu tumemsema Butiku sijamsikia tena, hajatoka hadharani. Kama wote tutaendelea kutoka, nyie mtatoka, sisi tutatoka, kila mtu atatoka kwa engo yake. Ushirikiano wetu ndio utakaowamaliza hawa watu. Nguvu yetu ni nguvu ya umma mpana. Tukitumia nguvu yetu ya umma mpana tutashinda, lakini wakiendelea kutugawa na sisi tukakubali kugawanyika, watatushinda daima, na rasilimali za nchi hii zitaisha. Hata wakiondoka hatuna cha kuwahudumia watoto wetu tena. Nadhani nimekujibu, lakini ni swala complex, halina jibu moja, kwa sababu walioko sio wa aina moja, si wazee wa aina moja, ni wazee wa aina mbalimbali, wa madhehebu tofauti. Saa ingine ni wa madhehebu ya dini zetu. Hawa wote tunaokuwa nao wamelipwa hela, na ndani mbele ya hela Mtanzania yuko tayari kufa. Kwa hiyo ni swala very complex, tutaendelea kulifanyia kazi, lakini sitakupa jibu moja. Mimi nachojua, nachotambua sasa hivi, hao watu wamefika mwisho. Tukiwa nguvu moja sisi na tukasimama pamoja, tunashinda nchi hii, tunaichukua. Asante sana.
Asante sana dada Jima. Okay, asante. Maiki sasa itatoka nje ya jukwaa hili itakwenda TikTok, maswali mawili kule, lakini nataka nikukumbushe kwamba baba kaka Nurvas amekuambia vijana tumeunda kundi linaitwa TFF.
Ushindi, jiandae kwa swali lako.
Asante sana na kiongozi wa upande wa kike Arachuga, karibu karibu karibu, maswali mawili kutoka kwenu.
Ushindi.
Asanteni,
Okay, asante. Ushindi, karibu, unaweza kuuliza swali lako.
asanteni sana, karibuni.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Swali langu moja kwa moja nitalenga kwa lejendari wetu, mzee wetu wa heshima. Ni dhahiri mzee wangu, tarehe 29 hata baada ya tarehe 29 viongozi mbalimbali ambao wanatokana na vyama na wasiotokana na vyama walisihi serikali iliyokuwa kwenye utawala kwamba inapaswa kuwepo mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji na taratibu za kuongoza nchi yetu. Viongozi batili ambao tunatambua kama batili hawakujali mabadiliko yoyote. Hatimaye tarehe 29 wakafanya walichokifanya kwa kutuua na kutupoteza kwenye uso wa dunia. Ndugu zetu wengi, mama zetu, dada zetu na vijana wetu wadogo waliuawa tarehe 29 na siku zilizofuata, kwa maana wametupa taarifa kuwa sio watu ambao wako tayari kusikiliza Watanzania kwa jambo lolote. Walichokiamua ni kuendelea kutuongoza kwenye udhalimu na kutunyanyasa wazi wazi, kutumia vyombo vya habari, vyombo vya dola na kutumia nguvu ya za kodi zetu za Watanzania na rasilimali zote. Ombi langu ni kwamba au swali langu ni kwamba tunataka ututhibitishie sisi vijana, kwa kuwa kwenye mijadala ambayo tunaifanya huwa tunapishana sana, tunapishana mno, tunakosa kinachoitwa stability, msimamo wa kipi tufanye. Pamoja baadhi yetu tumeshatengeneza ile kundi la TFF, lakini sio wote wanakubaliana na hilo, lakini walio wengi tunakubaliana kutokana na madhira tuliyoyapata kwenye taifa letu na kunyanyaswa hadharani na viongozi ambao walikuwa na dhamana ya kutuongoza, wakatuonyesha kwamba sisi si kitu, hatupaswi kusikilizwa. Sisi tumeamua kama vijana kuingia fronti kwa kutumia kila aina, tukijibeza kwa leo msemo kisasi ni haki. Ombi langu ni kwako kwamba ututhibitishie sisi vijana kuwa kisasi ni haki. Tukishikamana tunaweza kutengeneza kitu kinachoweza kututoa hapa tulipo kwa kujikita kwa kile tulichokifanyiwa bila huruma, na sisi kama tunaweza kukabiliana kwa uwezo mdogo tuliokuwa nao bila huruma na watu. Kwa sasa tunataka tuhakikishie sisi vijana kuwa ili tukilisimamia kwamba na nyinyi mtakuwa nyuma yetu kwa kiwango gani. Hilo ndio swali langu, uweze kunisaidia kufafanua, maana mimi uwezo wangu wa kufafanua ni mdogo, lakini nimeleta kwako legendary wangu uweze kunijibu. Asanteni sana.
Asante baba, nafikiri umelisikia swali.
Nimelisikia swali, sijui kama nimelielewa vizuri kikamilifu, lakini kwa kiwango chake nimekielewa. Nataka nimwambie kwamba tarehe 24 au 25 kama sijakosea, mzee wetu mmoja mwenye chombo chake cha habari, sitaki kutaja jina, asiende akalipiziwa kisasi, alitukusanya mimi na baadhi ya hivi vyama ambavyo vilitengenezwa kama conduit. Nadhani nikisema kama conduit mnaelewa nataka kusema nini. Vile vyama ambavyo wengine wametoka kwenye vyama vyetu vikuu wakakubali kununulika na wakapewa majimbo na hela. Tulikutanishwa shambulia, lakini niliwauliza mnaenda kuingia kwa sababu mnaenda kushindana kweli kushinda, au mnaenda tu kwa sababu mnataka kuwapotezea Watanzania nafasi ya kutafuta uongozi wanaohitaji? Wakanihakikishia wote wanaenda kushinda, na wale tuliokuwa nao kwenye ukumbi wote hakuna hata mmoja aliyeshinda. Najua kuna vyama vimebahatisha bahatisha watu wengine, hata hao pia wamebahatisha wengine, lakini wale wote tuliokuwa kwa jenerali wote hakuna hata mmoja aliyeshinda. Natoa mfano huo kwa sababu kama katika nchi hii watu hawatashinda tamaa ya fedha, kama watu wataendelea kuwa na tamaa ya fedha, badala ya tamaa ya kuwakomboa ndugu zao, mama zao, binti zao, vijana wao, na kuona kwamba maisha ya mbele yatakuwa mazuri, lakini wao wanachagua maisha ya hela ya sasa, tutaendelea kushindwa, tutaendelea kushindwa. Na hilo ni kwa sababu na Watanzania pia wanawaendekeza, kwa sababu kama mkishaona watu wa namna hii, ni kuwapuuza tu. Kwa nini mnaenda kwenye mikutano yao? Mkienda kuwasikiliza kwenye mikutano, wanafikiri kwamba mnawapenda.
Wamesepa na
Halo, nimepotea? Bado nipo?
Nasikika mheshimiwa.
Nipo?
Upo baba, karibu, endelea.
Bado nipo au nimepotea? Asante. Sasa sijui nilipotelea mahali gani.
Bado upo baba, lakini mwenye hilo swali alikuweko nje ya ukumbi huu kwenye live yetu ya TikTok, lakini live yetu imeshushwa ya ndugu yetu Arachuga. Kwa hiyo live yetu imeshushwa, kwa hiyo mwenye swali lake hatalisikia mpaka awe yupo hapa, lakini endelea kwa niaba yetu pia, na tutamfikishia mpaka atakapofika hapa maeneo haya. Karibu sana.
Asante. Basi nimefurahi kama ni hivyo. Nilikuwa najaribu kuliweka hili swali vizuri tu kwamba hivyo vyama ambavyo vimetusaliti na hao ambao wametusaliti, sisi wananchi tunawaangalia tu hivi hivi. Tukiendelea kusalitiana namna hiyo, ukombozi hautapatikana. Yeyote katika hatua yoyote anayetusaliti ajue kwamba kuna consequence ya kusaliti. Kwa hiyo mimi nadhani kama nilivyokuwa nasema, tuliitwa na mzee nani huyo wa magazeti, alafu wao wakanihakikishia wanaenda kushinda na waliokuja kushinda ni watu wengine kabisa, lakini watu wengine kabisa, lakini tumepoteza nafasi ya watu wa maana kuingia na kushinda. Kwa mimi nadhani tuwaangalie ni kina nani tunawasikiliza. Tatizo ni kwamba tunapofika kwenye uchaguzi, Watanzania wanaweka mbele kipaumbele chao ni hela. Wa pili ni kipaumbele ni wale ambao wanataka kushinda nafasi, hata kama nafasi wanazogombea sio halali. Lakini Watanzania tungesimama pamoja, tukapambana pamoja, tukakomboa nchi kwa pamoja, mimi na hakika kama tungekwenda na nguvu tunashinda. Na hakika tunashinda. Kwa hiyo kama anavyouliza swali mwenzangu hiyo, ni kweli wengine wameingizwa ndani na vyama ambavyo vimepewa hela na tunajua, na nadhani mnaona vile vyama vilivyokuwa na nguvu sana siku za mwisho za uchaguzi, leo wako wapi? Hata kurusha ndege mara moja hawawezi, hata ngali kwenda kufanya mkutano mmoja hawawezi. Kwa hiyo nadhani mmeona kwamba yale yalifanyika ili kutuhujumu tu, hakuna kitu kingine. Na mara nyingi hela hizo zinatoka kwa upande wa yule wa serikali ambaye anataka ashinde na alishaandaa mazingira yake ya kushinda. Sasa tukitambua hilo ni namna ya kukwepa. Sasa yeyote mwenzetu anayejaribu kwenda kuingia dakika hizo za mwisho, kama tukimzomea wote, atajua kwamba Watanzania wampendi toka mwanzo, atarudi na hataingia kwenye.
Ukipanda juu unazima mic please. Zima mic yako.
Mimi nadhani tutumie mbinu zaidi, akili zaidi, na katika mikakati tuwe kama mtu haelewi jambo si shida na wala si kosa kuuliza kwa wale wenye uelewa zaidi, kwa sababu tunatofautiana.
Zima mic yako ndugu.
Wengine katika kazi hii tuna zaidi ya miaka 20, tuna miaka 30 tunapambana na serikali, kwa hiyo tuna uzoefu zaidi. Mtu asiogope kuuliza, tusaidiane, kwa sababu saa nyingine unaingizwa kwenye mtego bila wewe kujua. Ndio tahadhari ninayotoa. Asante sana.
Asante sana baba. Arachuga, nasikia mupo kwa dada Mwangaza kwenye live ya Mwangaza Mpya, okay? Arachuga, Okay, basi swali litarudi katika ukumbi wetu mpaka tutakapopata mtu ambaye atatuunganisha kwa upande wa kwa dada Mwangaza live yetu ya TikTok. Asante. Kaka Butros, karibu.
Kuna mtu anataka kuuliza swali hapa.
Asante.
Huyu hapa, huyu hapa, ni mwenye hilo swali.
Nashukuru. Sasa mimi nilikuwa nina maswali mawili kwa
Nani anataka kuuliza?
Huyu ni mwenye hivyo viatu ndo mwenye hilo swali.
mheshimiwa hapo. Swali langu la kwanza, jana kama sio juzi, tulikuwa tunajadili habari ya diplomasia ya
Nani?
Ushindi,
kimataifa na namna ambavyo imelegalega.
Be?
Sasa nilitamani kuzingatia yeye ana uzoefu, ameshakuwa balozi, lakini pia ni mwanasiasa mkongwe
ushindi, ushindi hapo.
Atasema basi wakitoa nafasi, ngoja nimwambie huyu ataongea tu, ngoja ni request hapa.
katika hili taifa ambaye ana heshima yake. Sasa nitamani atuambie kuna madhara yoyote ambayo yanaweza yakaboresha hichi ambacho tunakipigania hasa kwenye ukombozi wa nchi yetu, kuwafikia marafiki wa Tanzania wale ambao tuna mahusiano mazuri ya kidiplomasia, na labda ikaongeza chachu ya kutusaidia kwenye haya
Hold on dakika moja.
hata tukisema tuyafikie mataifa marafiki yale ambayo tuna mahusiano bora kwenye diplomasia, acha ya Afrika, maana tunajua mataifa ya Afrika mengi viongozi wake wanapatikana kwa njia za ulaghai ulaghai tu. Tunazungumzia nje ya Afrika, hususan Ulaya na Amerika. Labda yeye kwa uzoefu wake anafikiri ni njia gani ambayo tunaweza tukaitumia sisi kama vijana wa Gen Z kuwafikia hao marafiki wa Tanzania wa muda mrefu, tukapeleka concern zetu, licha ya kwamba kuna baadhi ya madhara tumeanza kuyaona ikiwemo hayo ya kuanza kusitisha misaada na mikopo. Sasa ili tuongeze chachu kwenye hilo, kutusaidia, ukiacha kwamba tutapambana kwa njia zetu ambazo tunazitumia za ndani, lakini yeye anafikiri ni njia gani bora ambayo kwa sasa tunaweza tukaitumia kuwafikia hao watu, kama ni uandishi wa barua na namna
Basi Maboi utawanani, utawa connect hapo. Muda wa kuuliza swali utaniambia nipunguze sauti hapa kwangu ili wa connect, maana sauti zinaingiliana.
Endelea tu, endelea.
nyingine, kwa kutumia uzoefu wake, yeye amekuwa balozi, anaelewa zaidi,
Mimi niliconnect kwa sababu ulikuwa umemute zamani.
Uta connect, mi niko busy na vitu vingine nafanya.
atusaidie kwa sasa hivi ili tutumie njia zote, kwa sababu wanasema siku zote unapambana na adui, usichague silaha ya kupambana naye.
Kama akitaka kuuliza swali utanani atasema tu hapo, mi nita mute kwangu.
Kwa hiyo swali langu la kwanza ni kwamba anafikiri njia gani bora tukiitumia sasa hivi kwenye kuendelea
Ah.
Yeah.
kudhoofisha, hatudhoofishi kwa ajili ya kuihujumu nchi, lakini kudhoofisha tu mahusiano yatakayopelekea turudi kwenye mstari ambao tunatamani nchi yetu iwe, kwa maana ya kuikomboa nchi yetu kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi. Swali langu la pili kwa haraka haraka, kama nitakuwa limeulizwa mtanisamehe, sababu nimechelewa kuijiunga na ninyi. Tumekuwa tukitegemea sana vyama vya siasa kutusemea Watanzania. Siku za karibuni vyama vingi vya siasa vimepoteza nguvu hiyo, kwa sababu vingi vimeonekana kununuliwa na ni vyama B vya chama tawala. Imebaki Chadema ndio ina nguvu kwa wananchi, na kama tunavyoona Chadema imefungwa mikono kwa sehemu kubwa. Sasa yeye kama mwanasiasa mkongwe amekuwepo kwenye hizi siasa za kuanzia chama tawala mpaka upinzani kwa kipindi kirefu, anafikiri nini impact ya vyama vya siasa, ukiacha hivyo ambavyo nimesema vimenunuliwa kwa sasa, labda ili tuweze kuvitumia kama ambavyo vyenyewe vimegeuka kuwa sauti yetu kwa kipindi kirefu, licha ya kwamba tunaona kwa mfano vyama vyenye nguvu vimefungwa mikono, labda turudi katika njia ipi ambayo tunaweza tukatumia hivyo hivyo vyama vya siasa vikatusaidia kuufikia ukombozi.
Kama kuna mtu anataka kuuliza kitu hapa anaweza akapanda juu.
Kama swali langu halitakuwa limeeleweka vizuri, nitalirejea. Naomba niishie hapo ili nitoe nafasi na yeye kuweza kutusaidia kwenye majibu haya. Asante.
Asante sana kaka Ngosha kwa jibu ambalo
Asante sana Bwana Butros. Endelea, endelea moderator, nadhani nimewahi.
jibu baba. Hapana, hapana, hapana.
Niendelee?
Endelea.
Haya mamangu, asante. Bwana Butros, maswali yako yote mawili ni mazuri tu, wala usihofie kwamba hayakuwa mazuri. Ni maswali mazuri sana. Maswala yanayohusiana diplomasia, kwanza ni washuhudie wote hapa kwamba nadhani kuna sababu ya kushukuru jamii ya Watanzania wanaoitwa diaspora wanaoishi ughaibuni. Nadhani bila hata walioko nchini kutambua au hata wengine wa nchini, jamii yetu iliyoko nje, nchi za nje kwa maana ya diaspora imefanya kazi kubwa sana sana sana, kuanzia tarehe 29 ile mpaka tarehe kama tatu nne, walikusanya taarifa mbalimbali, wametafuta picha mbalimbali, wamekusanya taarifa kutoka kwenye sources za kila aina, na hao ndio waliopeleka picha nyingi na barua nyingi kwenda kwenye vyombo vya kimataifa. Na vyombo vya kimataifa, anaposema vyombo vya kimataifa, nazungumzia serikali ya Marekani, ninazungumzia serikali za nchi za Ulaya, yaani nchi za EU, nazungumzia UK. Nadhani wengi wenu mnajua tu kwamba UK kwa muda mrefu sasa na EU hawako pamoja. EU ni hizi nchi za katikati za Ulaya, lakini UK iko peke yake, lakini kuna mambo wanashirikiana. Na siku hizi nadhani wabunge wa UK ndani ya European Parliament pia wanashirikiana na wenzao. Kwa hiyo kule barua nyingi sana baba zilishaandikwa. Naomba nipokee simu moja ya dharura, alafu nawarudia sasa hivi.
Asante sana baba, asante sana, asante. Haya jamani, ndugu zetu, Haki Kwanza umeomba request, tumekupokea tayari, lakini upo chini bado. Accept uko juu huko katika simu yako juu kuna neno accept kwenye chumba cheupe, libonyeze, utakuwa tayari umejikuta juu. Ya, karibu sana. Na nyote tunatambua uwepo wenu, tunawapenda sana, asanteni. Mzee wetu Bishop Mpemba, kama upo na sisi na unatusikia, tunakuomba pia juu, na nyote tunawapenda, asanteni sana. Karibuni katika jukwaa letu la ukombozi na kauli mbiu yetu no justice no peace.
Tena kama baba yangu Mpemba yuko hapa, nitakuwa nimemkosea heshima.
Yeah.
Mimi sitaondoka, naomba na yeye mkaribishe apige nyundo kali, alafu mimi nitakuwa nanyi hata mpaka saa 7 usiku, sina shida.
Woyo, ni sisi tu sasa hapo.
Na hizi ni saa 4, kwa hiyo nitakuwepo.
Haya baba,
Kama mtakuwa bado mnanihitaji, nitakuwepo mpaka saa 7. Baba Mpemba, shikamoo babangu.
tunakuhitaji sana kwa sababu tuna maswali mengi. Baba Bishop Mpemba, karibu karibu karibu. Nafikiri umeshakaribishwa na mzee wetu. Shida ni nini hapo kwako? Ni maiki, ni sauti ama ni nini? Bila shaka hatusikii Bishop. Baba Bishop, bila shaka hutusikii baba yetu, lakini
Mimi hata kumwona simuoni.
yupo hapa chini anajiita mzee fumbua macho. Mzee
Ningeona hilo ningejua ameshapanda juu au yuko bado chini.
bado yupo chini, ameshindwa kuupanda, sijui, nafikiri kwa upande wake wa sauti ndo unasumbua.
Okay.
Endelea baba,
Kuna muda alisema
endelea baba, atafanyiwa maarifa.
Basi
kuna muda alisema.
Alitype.
haya basi, akiwa tayari niambie mimi baba askofu akishakuwa tayari mimi nitasimama. Nilikuwa namalizia kujibu hilo swali la kwamba viongozi wetu wa Tanzania, viongozi wetu walioko kwenye nchi za ughaibuni ndio walioandika hizo barua na zimesambaa dunia nzima.
Haya, sawa, andika.
Kule Marekani tuko kwenye hatua sasa ya hoja zetu kuingia ndani ya Senate baada ya kufanya mikutano na masenators kadhaa. Kwa hiyo hiyo kazi imeshafanyika pia, wala msifikiri kwamba Ulaya hatuko sisi. Hata wanapozunguka, alimradi hausembuse, wangelijua kwamba barua zetu ziko kila mlango, kila ofisi. Wao wanapogonga, huyo anaitwa waziri wao wa mambo ya nje na mwenzao anayejiita ni nani yule profesa wa Jalalani, wao kila wanapofika barua zetu ndio actually zinawapokea.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi hata kidogo. Tuko tumesambaa dunia nzima, nyaraka zetu ziko dunia nzima, kwenye taasisi za human rights. Sisi ndio tumetangulia kule, na wala hatuogopi kwamba tuliandika barua. Tunaogopa nini sasa kama haki za binadamu haziheshimiwi? Lazima tuseme tu kwamba sisi tumeshindwa, kwa sababu vinginevyo tunaenda kuumizwa. Taifa zima kuumizwa si jambo rahisi. Kwa hiyo taifa limepiga kelele, limesikilizwa na nje. Kwa hiyo barua ziko kote kwenye taasisi zote za human rights mpaka Umoja wa Mataifa kwenyewe. Nadhani mwenye swali hilo umeridhika kwamba kila mahali tumeingia.
Hawa watu wa kikombe hawa.
Kufanya kazi na vyama vya siasa, babangu, muhimu sana ambacho ninawaonya, kuna vyama vya siasa vingi sana, 18, 19, lakini kama unatafuta vyama vya kula hela, basi kaviendee tu, utapata hela, watakugawia. Wakikuona kwamba na wewe una mdomo mkali, unapiga kelele, watakugawia kidogo. Lakini ukitafuta chama kama Chadema, na kitamka Chadema kwa sababu nakifahamu tangu nikiwa katibu mkuu, nafahamu toka mwaka jana. Mwaka jana tulipoanzisha mpango wa No Reform No Election, tulipozunguka nchi nzima, nilishiriki mimi na uzee wangu wote. Kwa hiyo Chadema naweza kusema ni chama pekee cha siasa saa hizi ambapo kiko na Watanzania, lakini mnajua kwamba tumesimamishwa kufanya siasa, tumesimamishwa kihuni, natumia neno hilo hilo, tumesimamishwa kihuni. Bahati nzuri hata wao sheria wanazozitumia wenyewe wanazianzisha, lakini hawazijui hizo sheria. Kama umesikia juzi tumewaambia ile injunction order ime expire tarehe 10, nafikiri tarehe 10 ya Novemba au Desemba. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kinachotuzuia, tunasubiri sasa chama kianzishe mchakato wowote ambao kitaendelea na shughuli, lakini kwa maana ya ile hati ya kuzuia mikutano ya Chadema, ni kweli wao wanasema kwamba jaji alitoa hati ambayo haina kipindi cha mwisho, lakini ni sheria. Kauli ya jaji ikikiuka sheria, sheria ina override. Kwa mujibu wa sheria, ile injunction yoyote ikitolewa baada ya kwa sababu walikuwa ila hawakuangalia vizuri, hata jaji mwenyewe nadhani hakusoma vizuri. Kwa hiyo hatuna kwa sasa hivi tulipo, Chadema haina tena kitu chochote. Sasa kujipanga, unajua lazima wanahitaji kujipanga upya ili warudi kwenye shughuli zao, hasa kwa sababu kwa muda mrefu bank account zilifungwa za kupokelea hela, hata ile tone tone pia nayo ilifungwa. Kwa hiyo nadhani watahitaji muda kujipanga ili warudi kwenye operation. Kwa wakati huo itakuwa wamejua nini nako kinaendelea kule mahakamani.
Mute mic yako na Mwangaza, mute mic yako.
Nadhani nimeweka sawa yote mawili.
Oh, uko nani? Okay, ngoja ni mute basi wasikilize.
Mute mic yako, mute mic yako.
Kaka. Yeah.
Nashukuru sana.
Okay, asante. Nafikiri umeridhika kaka Ngosha na swali la mzee wetu vizuri. Maboi, maiki inatoka ndani ya jukwaa hili inakuja nje huko kwenye jukwaa la TikTok.
Jamani, huku kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali huku?
Maboi,
Yeah, nina swali hapo.
Maboi, mna maswali mawili upande wenu. Asante.
Okay. Karibu brother, uliza swali lako.
Asante sana. Kwanza yeah,
Mtaje jina anayeuliza ili iwe rahisi kwa mzee pia kuwa anamwita.
okay,
Okay, anaitwa Tanzania.
asante sana.
Okay, asante.
Kwanza shikamoo sana.
Karibu Tanzania.
Shikamoo Dr. Slaa. Mi binafsi nimekutana na wewe wakati ukiwa balozi hapa nchini Sweden.
Mi swali langu sasa linakuja kuelekea pale pale alipokuisha mwenzangu hapo kwamba wewe tayari ushakuwa mwanadiplomasia na una uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya diplomasia. Sasa swali langu maGen Z, sisi tupo hapa na tunataka tu kukomboa nchi yetu kwa namna yoyote vile, iwe kisilaha, iwe kidiplomasia, iwe kisiasa, kwa vyovyote vile. Sasa basi sisi tunataka kujua, je, Gen Z wanaweza kuingiza silaha kutoka nje ya nchi tukiachana na nchi za Kiafrika kuingiza Tanzania? Hii ni swali langu la kwanza. La pili,
Maboi, sauti kidogo, kidogo
kuna kesi
Ongeza sauti.
huko,
ya sasa swali langu la pili, Dr. Slaa, mheshimiwa, je, kesi ya maGen Z ile ya maGen Z waGen Z wale 15 ambao bado wako ndani, je, hii sheria yani kuwao kweli ni wahaini?
sauti kidogo.
Kesi za kiwahaini zinakuwaje? Zinaweza kuwakamata? Na kama haitawakamata watafunguliwa lini? Asante.
Baba, sijui swali umelielewa? Maboi hapa, zima maiki yako. Yeah. Baba, swali umelielewa kutoka kwa muulizaji kutoka Tanzania. Baba, karibu kwenye maiki. Okay. Maboi,
Naam.
mnatusikia huko eh?
Ya, tunakusikia vizuri.
Okay, baba amesharudi. Okay. Baba, swali umelisikia?
Maboi, hapana, naomba arudie sehemu ya mwisho aliposema Gen Z bado wako ndani. Sasa sijajua anataka kuuliza nini.
Okay, endelea Tanzania.
MaGen Z wale yani hiyo kesi ya uhaini kweli inaweza kuwafunga? Kwa sababu sasa wale sio wahaini, wale walikuwa ni waandamanaji. Je, wana wanasheria mpaka sasa hivi kuwatetea? Asante sasa brother, babangu Dr.
Okay,
Slaa.
nimeelewa. Asante, asante sana ndugu yangu Maboi. Kama jina lako nalitamka vizuri. Swali la kwanza walitaka kujua kama Gen Z wanaweza kuingiza silaha. Swala la kuingiza silaha si rahisi kulijibu moja kwa moja kwa sababu silaha ziko za aina mbalimbali. Ziko silaha ndogo ambayo ina sheria zake ambazo tunaita ni sheria rahisi. Unaweza kupata silaha lakini maombi yake yanaanza kutoka kwenye kijiji ulichozaliwa. Hiyo ni ile silaha ndogo kabisa, kwa lugha ya kawaida tunasema bastola na shotgun. Hizi silaha ndogo maombi yake yanaanzia, basically silaha zote maombi yanaanza kwenye mwenyekiti wa kituo wa kijiji, unapeleka maombi yao, wanajadili kwenye halmashauri ya kijiji, inahama kwenda ya kata, toka kata inaenda wilaya, wilaya inaenda mkoa, mkoani inakuja taifa. Sasa huo mlolongo ni mrefu sana sana, unaweza kuchukua hata miaka 2 hata 3, na kama tena una bahati ya sifa zako kuwa nzuri wakati wote. Wako wajanja wanaopenya penya, wanaonga njiani, hawa usiwaongelei, hao wanaweza kupata hata ndani ya wiki moja. Mimi nazungumza ule utaratibu wa kawaida. Kwa silaha kubwa, utaratibu wake ni tofauti kabisa. Utaanzia hivyo hivyo, lakini masharti ni tofauti. Lazima ueleze kwa nini unahitaji, unaenda kufanyia nini. Kwa mfano AK47 unapotaka kuinunua wewe unaenda kuitumia wapi? Kwa hiyo masharti ni magumu na inawezekana wala hutafika ngazi ya taifa, watakukatalia huko huko chini kabla hujafika hata wilaya.
Baba, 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 samahani kwa kukuingilia kidogo kwenye hili swali la silaha, tungeomba majibu kama haya uzuie kuyajibu.
Ndio, ndio mamangu.
Asante sana. Maboi, tunaruhusu swali jengine ama hilo kama aliuliza.
Hapana, mimi niongee, sikiliza, mimi naelewa ninachofanya.
Ndio baba,
Nimejibu swali kama mtu mwingine yoyote anayetaka silaha hizo.
Jamani, mwe makini na maswali yenu ambayo mnauliza sasa hivi. Watu ambao mnahitaji kuuliza maswali, muangalie maswali ya kuuliza, tusiulize mambo ya silaha sijui nini jamani hapa.
Binti Maria, unakuwa na nini
ndio baba.
Sikiliza,
huku? Ukiwa unaongea ujue huku tunakuwa tuna disturb huku.
hakuna siri kwenye majibu hayo. Mimi nimekupa majibu ambayo yako ndani ya kwenye kitabu cha sheria.
Yeah.
Raia yeyote anapotaka kujua jambo, raia yoyote anapotaka kujua, hamna shida, anataka kujua. Sasa anayetoa kibali hatimaye ni polisi. Kwa sisi kuijadili hapa jambo la sheria, hatuna shida yoyote, hamhitaji hata kuogopa.
Sawa sawa.
Mimi nawafafanulia wananchi wangu taratibu za kawaida za kisheria.
Sawa sawa baba, karibu.
Sijui kama nimeeleweka.
Ndiyo, tumekuelewa. Asante sana.
Nani,
Sawa
moderator, samahani,
Okay.
samahani, aliyeuliza swali inawezekana alikuwa lenga kitu kizuri, na hata mheshimiwa amejibu swali vizuri sana, isipokuwa tu kumekuwa na kasumba ya hawa watu wa CCM kutengeneza propaganda.
Aha.
Wanaposikia vitu kama hivi, inawezekana linalenga kitu, wanatengeneza propaganda, kwa sababu hata siku za mwanzo walizusha kwamba wamesikia watu wanajadili, wana silaha kubwa, wanajua kutumia silaha, wakae mbele.
Ehe, ndo hizo. Ni kweli tumesoma. Ehe,
Zilikuwa ni propaganda zilizotokana na mijadala kama hiyo. Kwa hiyo inawezekana tukawa tuna lengo zuri, lakini tujikite kwenye maswali yenye kujenga zaidi kuliko maswali kama.
ni kweli. Ya, ehe, ndo maana nimepitia comment, nimeona comment nyingi zinapinga hilo swali.
sawa. Sasa
Ya, sawa, karibu baba, endelea baba.
exactly. Ndio maana mimi nimeweka kisheria, nilikuwa najibu swala la kisheria, lakini kwa vyovyote kuna mtu amemwambia mtu hapa aingize bunduki kinyemela. Sisi tunaongea kama mtu anataka kuagiza bunduki yake, hasa bastola ambayo inaruhusiwa, haya magobore kama ambayo yanaruhusiwa, taratibu za kawaida za sheria ni hizo, unaanzia chini. Sasa mtoaji wa leseni ni serikali. Mimi siongei kama kuna namna nyingine, wala hata sijui kama kuna njia nyingine ya kupata silaha hiyo, mimi sihusiki. Mimi naongelea njia za kawaida zile ambazo zinahusu. Mimi nilipokuwa TEC, wao wenyewe walikuja wakatathmini eneo langu, wakaniambia, mzee, unahitaji silaha tena. Wakati huo ndio nimeibiwa kikubwa kweli kweli, na ulinzi ulikuwa juu yao wakati ule. Wakanipa silaha ya kwangu binafsi na maaskari wangu, nikawapatia silaha zilizostahiki. Kwa kuingiza nchini silaha si siri, wala kuizungumza si dhambi. Tutakuwa nchi ya ajabu tukianza kuwa na uoga kwenye mambo ambayo pia ni haki yetu. Labda kuna mtu anataka kwenda kuwinda tembo, ajue taratibu, kuna dhambi gani hapo? Kama kuna mtu anataka kwenda porini, msituni, ana leseni ameshainunua. Maanake kabla hapo unatakiwa kuwa na leseni ya kwenda kuwinda kwenye pori, kama ni pori tengefu, kama ni mapori ya aina gani. Kuna sheria, haya yote yako ndani ya sheria. Ndio maana mimi mwenyewe sikuwa na uoga wa kueleza, kwa sababu naeleza yale ya kisheria, yale yasiyo ya kisheria mimi siwezi kuyajua kwa sababu kwanza siyajui. Asante sana.
Asante sana, asante, asante baba, umetujibu vizuri. Tulikuwa tuna hofu kweli, kwa sababu naona comment zimekuwa nyingi huku zinasikitika hilo swali, nikaona acha nisiwaangushe waulizaji wa comment, nililete, lakini
Swali
Okay, samahani my boy. Swali langu la pili ilikuwa ni kuhusu kesi ya majenzi.
Subiri kwanza, utajibiwa. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nimefurahia na swali la mzee, amelijibu kisomi na kisheria zaidi. Maboi, mna swali moja tena la mwisho kwa muda huu, karibuni.
Okay, endelea kuuliza ile swali lako la pili Tanzania, fungua mic yako.
Yeah, asante sana. Kuhusu kesi ya majenzi, kesi ya uhaini, asante. Wale ilikuwa ni hilo nafikiri na nilirudia tena kama mheshimiwa babangu Dr. Slaa ananisikia vizuri. Asante.
Haya, mic kwenu huko Discord.
Mimi nakusikia vizuri Tanzania.
Okay, baba. Yeah, okay. Nashukuru sana.
Swali la Gen Z ambao bado wako ndani na wamehusishwa na uhaini au sijui kosa gani lingine, nadhani tusubiri tu muda. Ni kweli kwamba Lissu alivyokaa pale ndani tunajua kwamba Lissu hana kesi, lakini leo nadhani anaingia karibu siku ya 200 kati ya 50 na 60. Kwa hiyo wakitaka kuwaweka wanaweza kuwaweka, wala tusirahisishe kwamba hawatawatungia. Na mimi huwa nawasikiliza wanawake wale wake za wale ambao wako ndani au wamama ambao vijana wao wako ndani, na nawaonea huruma sana. Ni kweli kesi hizo ni kweli zina mizunguko mingi na unaweza kubambikiwa tu. Mimi kesi yangu ya kwanza siku ananipeleka Mbeya, mtakumbuka nilitungiwa kesi ya uhaini, lakini nikabebwa kutoka Dar es Salaam na gari mpya ilikuwa na kilomita 0, maana yake imetoka bandarini ikaletwa kwa gari mpaka ofisini kwa polisi, ndio nikapelekwa Mbeya, kesi ya uhaini. Lakini siku ya tatu nikapandishwa gari hilo hilo nikarudishwa Dar es Salaam, hamna kesi tena, hata mlango wa mahakama hatukuingia. Kwa hiyo mimi nadhani taifa letu haliko makini, kwa sababu huwezi kufungua mamia ya watu ukawakamata, alafu baadaye unaenda kuwapeleka. Lakini la pili, sijui kama Gen Z wangu nyewe mnajua vitu hivi, kwenye kesi ya wale majenzi waliokamatwa wengi, kumbukeni Samia akatoka hadharani akatoa maagizo, akamwagiza DPP awafutie makosa yale ambayo au ni madogo au zingine hayako pale. Sisi tumepata kitu kikubwa sana. Rais Samia hana mamlaka ya kumwagiza DPP. Sijui kama mlijua hiyo. Agizo la Samia lilikuwa batili na likatekelezwa na ubatili wake wote bila hata kurekebisha. Sheria iliyounda ofisi ya DPP inasema DPP ni ofisa pekee katika serikali ambaye haagizwi na yeyote, maana yake hata na rais. Kwa sasa hii Samia akaingia kwenye mtego mwenyewe bila kujua, akaagiza DPP. Kwa hiyo kumbe kama kuna nyingine unaziondoa, kumbe hata nyingine ulikuwa unazitengeneza. Kumbe kuna watu Samia anawakamatisha wakati hana sheria. Kwa hiyo tumejifunza kitu kikubwa sana hapo, na imetupa nguvu sana hata katika ushahidi wetu wa kwenda kimataifa kwamba Samia hana mamlaka, lakini aliagiza watu wakamatwe, wakakamatwa, na baadaye kabla process haijakamilika, rais anakuja kupata mamlaka tena baada ya mtu amekamatwa. Rais anapata mamlaka baada ya jaji kuwa ameshatoa hukumu. Kama ni kumfunga ameshamfunga, kama ni jaji ameshahukumu anyongwe, kama ni jaji amehukumu anyongwe, ni katika hatua ananyongwa sasa. Basi kuna taratibu za kimahakama ya kumwomba rais anyongwe au asinyongwe, lakini hata hivyo, hata hiyo hana mamlaka ya kumtoa katika hatua hiyo. Sasa sisi rais wetu kumbe alikuwa na tabia hiyo.
Bila kosa hili la Samia hatungelijua kwamba Samia kumbe hafuati sheria. Dunia nzima sasa inatuelewa tukiongea hilo. Inawezekana wenye watu wao kwa kuwa Samia amewaachia, wao wanaona hapana, rais ana huruma. Ndio Watanzania walivyo, lakini sio rais. Rais hawezi kuwa na huruma nje ya taratibu za sheria. Rais ana nafasi ya kuwa na huruma na kumwachia mtu anayetakiwa kuachiwa pale ambapo sheria inaruhusu. Hapo ni lini? Mtu ameshahukumiwa, amefungwa kifo, amefungwa kunyongwa au anafungwa maisha. Rais pale kwa utaratibu maalum wa kisheria pale anaweza kuingiza akamwondoa mtu yule, badala ya kwenda kunyongwa akafungwa maisha. Badala ya kunyongwa, hukumu iliyotolewa na jaji ni kunyongwa, yeye anaweza kupunguza hiyo, akasema sasa afungwe maisha, lakini hukumu ilishatolewa. Lakini katika hatua alipoingilia hakuwa na mamlaka rais. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo kwa jumla wake niseme tu kitu kikubwa, na bahati mbaya mimi sasa katika siku za karibuni sikufuatilia, nadhani walishatoka wengi, kama sikosei wamebaki watu kama 20 au 30, na nadhani kulikuwa na mawakili na mawakili hao walikuwa wanawashughulikia. Kwa hiyo nina hakika taratibu zote, ningelikuwa najua ningetafuta wako kwenye taratibu gani sasa. Kuanzia kesho asubuhi nitatafuta au waliobaki wako kwenye hatua gani na nini kisheria kinafanyika sasa, lakini nisiende zaidi kwa sababu kwa sasa hivi wale waliobaki sijui kinachotakiwa ni nini, kwa sababu sikuwa na sababu ya kuuliza, lakini baada ya kuulizwa leo nitaenda kutafuta kwa mawakili nijue wale ambao wamebaki mahakamani, walibaki magerezani, kilichobaki ni nini kuachiwa. Nadhani tumeelewana hapo Tanzania.
Tanzania, nadhani utakuwa umeelewa mpaka hapo.
Tanzania nafikiri tumeelewa. Yeah.
Yeah, Tanzania huru hapa. Asante sana babangu Mheshimiwa Dr. Slaa, asante sana kwa kutujibu. Yeah.
Okay. Kuna swali jingine hapa kwa mtu mmoja anaitwa CCM ni wauaji.
Asanteni na
CCM ni wauaji. Fungua maiki yako uulize swali lako. Karibu.
Asante sana, asante sana wapambania haki, asante sana mashujaa wote. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa kwa haya madini anayotupa. Kiukweli anatujenga sana na kuna vitu vingi sana tunajifunza kutoka kwake, na huu ndo uzuri mnapokuwa kwenye mapambano au kwenye mipango au kwenye malengo fulani, kuwa na wazee wenye hekima kama huyu mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa. Sasa mimi nina swali na hili swali nadhani
Uliza swali lako Discord CCM wauaji. Tunakuona hapa. Washa maiki yako hapa kwa sababu huko unaganda ganda sana. Asante.
Sawa basi, hamna shida, ngoja niulize Discord.
Washa maiki yako. Okay.
Asante, asante, asante sana. Oh, sorry, samahani jamani, sijui nasikika kweli?
Unasikika ya vizuri tu kuliko kule.
Unasikika?
Asante sana. Sijajua kama nilivyoanza kuongea toka mwanzo kule TikTok nilisikika au sikusikika kabisa. Kama nilisikika basi ningeendelea.
Anza tena ndio hapa uko Discord. Uko Discord kaka, anza tena.
Asante, asante, asante sana.
Haya, asante.
Cha kwanza kabisa nipende kuwapongeza mashujaa wote mlioko humu ndani na sehemu mbalimbali ambao mnalitetea hili taifa. Cha pili ningependa kumpongeza mzee wetu Dr. Wilbrod Slaa. Kiukweli mzee wetu sio siri, unatujenga sana kwa hekima zako na maneno yako, kwa sababu hekima zako zinatujenga sisi vijana ambao ndo tuko kwenye hizi harakati za kulitetea hili taifa. Kwa kuwa wewe ni mzee wetu na umepitia vigingi vingi, kwa hiyo Na tunakuwa tunatambua vitu vingi. Kwa hilo nikushukuru sana na endelea kuwa pamoja nasi, na tunakuhakikishia hili taifa tutapambana mpaka tulikomboe na tuliweke huru iliwe lenye haki. Na nashukuru sana kwa hilo, na ningependa kwenda kwenye swali moja kwa moja. Nadhani hili swali nikiuliza kidogo kuna watu wengi sana litawaweka sawa kwenye hizi harakati zetu za kuitafuta haki ya taifa letu. Mzee wetu, ningependa kuuliza, watu mnapokuwa kikundi alafu mkawa hicho kikundi mna mlengo mmoja wa kufanya kitu au mmepanga kutimiza jambo fulani, alafu kwenye katikati kwenye huo mlengo wenu au mipango yenu mkaanza kuwa na kauli tofauti au majibishano tofauti au kauli tofauti. Je, huo mlengo ambao mmepanga kuutimiza kuufanya utatimia au ndo utaishia njiani kwa kutokutimia?
Asante sana ndugu yangu, swali lako limekaa, lakini ni kweli linaweza likawasaidia watu wengi. Kwanza niseme hivi, watu wengi wanauliza swali kama wale ambao waliogopa kuongelea swala la namna ya kuingiza silaha nchini. Jambo haliwi kosa kama halikuundiwa sheria mahususi. Kwa maneno mengine, kama sheria haijasema kosa ni nini, mengine yote ni hofu tu. Mnabaki kujenga hofu kwa sababu jambo haliwi kosa kwa sababu tu umelitamka, lakini kosa ni kosa pale ambapo kuna sheria mahususi, kuna sheria mahususi au kanuni mahususi ambayo inataja jambo hili ni kosa, na ni kosa kwa msingi 1, 2, 3, 4, 5. Misingi ya kosa nayo inatajwa na sheria au na katiba. Kwa mfano, unapoongea juu ya uhaini, kitu gani ni uhaini? Mtu kuongea kwamba unataka kumwondoa rais haiwi uhaini. Uhaini lazima kuwe na kutaka kumua au kumwondoa rais au makamu wake au spika wa bunge, yani vile vigezo vikubwa vinavyotengeneza dola. Kile ndio kinata sasa, na sio iko kwenye kichwa cha mtu, hicho lazima kiwe katika kitabu cha sheria. Ndio maana Lissu anawatandika. Lissu amesema tutakinukisha. Tutakinukisha nini? Iko kwenye hiyo sheria yenyewe ya uhaini, iko kwenye kifungu cha 39 cha sheria yetu ya makosa ya jinai. Sasa kutamka tu tutakinukisha, mnanukisha nini? Sasa wale wasiojua wanaruka, wanafikiri huyu tumempata, amesema atakinukisha, lakini kumbe sheria iko very specific. Lazima kuwe na kitendo, tamko linaloashiria kwamba unataka kumwondoa rais, kumua rais, kumpindua rais na wale wakubwa wenzake, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge. Kuna vigezo ambavyo lazima viwepo ili kuconstitute element ya kuwepo na kosa kisheria. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo ndio maana wanasheria wala hatuogopi. Lissu amesema na anarudia kusema mpaka leo, anasema tutakinukisha. Sawa, tutakinukisha kisiasa. Kukinukisha kisiasa haiko kwenye ujinai. Hata hakuna hata kosa lolote la jinai, kwa sababu tukikinukisha kwenye uwanja wa siasa, CCM wako upande ule, sisi Chadema tuko upande huu, tukakinukisha, wakakimbia. Wale wamekimbia, hawezi kuenda kukimbia mahakamani kwamba tulisema tutakinukisha na wananchi wakawazomea. Kuzomea ni sehemu ya maneno ya kisiasa. Kwa hiyo lazima mtu ajue kwamba lini jambo fulani kina uzito fulani. Sasa bahati nzuri kama wewe ni mwanasheria na pia ni mwanasiasa kama Lissu, then unajua na una uhakika kabisa kwamba hapa hakuna kosa halijajengwa. Sasa mtu ambaye hajazoea hata kusikia neno bunduki tu hapa, kama mlivyoona mmoja alisikia akataka ule mjadala moja kwa moja tuache. Kwa hiyo ni kweli na ni kweli kwa sababu watu ambao hawana sheria, hawajui misingi ya sheria, lakini hawajawahi kukaa ndani. Kitendo cha kufungiwa ndani ukakaa siku 160 karibu kama Lissu alivyo, inatisha. Lakini hapana, kila kitu kinaanza kwenye sheria na sheria inaweka msingi. Sheria ikishaweka msingi, hakuna mwingine anayetunga. Samia hawezi kutoa kwa kauli yake, akasema kosa lake hili hapa, atatamka hilo, lakini mahakamani ikifika, hata majaji wangekuwa ni machawa, watashindwa kusimamia kauli ya rais, kwa sababu lazima wasimame, hatimaye waonyeshe kwenye sheria imesimama wapi. Sijui kama nimekujibu vizuri. CCM wanajinini, sijui wa CCM wauaji, nadhani umenielewa. Katika msingi mkubwa ni huo.
Ya, kwa hilo nimekuelewa. Ya, kwa hilo nimekuelewa, lakini
Sawa, ndio.
swali langu asilimia kubwa lilikuwa ni kwamba watu au kikundi mpo na mlengo mmoja la kutaka kutimiza jambo fulani, mmepanga mkiwa pamoja, alafu ikatokea katikati, kabla mjatimiza hilo jambo, mkawa na mgawanyiko au tofauti wa maneno, kauli, umeona eh? Alafu
Na nimeshakuelewa. Ndio maana nadhani ulipoingia mimi nilishamaliza introduction.
mkiwa mnaendelea na hilo jambo lenu ambalo hamjatimiza. Okay.
Sawa, nadhani ulikuja baada ya kwamba mimi nilishaanza introduction. Nimeongea sana sana sana. Mnapoanza jambo, hata kama ni kwenda kumkamata, kumwinda sungura porini, kama ulikuwa mfugaji utakuwa unaelewa ninachoongea. Kama mnaenda kuwinda sungura lakini porini kuna wanyama wengi, ni lazima muwe mmejipanga, hakuna kubahatisha. Mnatakiwa muwe na kauli moja. Msipokuwa na kauli moja toka mwanzo, nimesisitiza sana wakati natoa na presentation yangu, msipojipanga, mmoja wenu ana hatari ya kuuawa au wote mtauliwa, kwa sababu mtafika mahali mtakutana na simba, hamjajiandaa. Nyie mmejiandaa kwa digidigi, lakini mtakuwa ni watu wa ajabu, mnaenda kwenye msitu mkubwa bila kufikiria kwamba kwenye msitu huo kuna chatu mkubwa sana anameza watu au kuna simba. Ndio maana katika kazi tunayofanya lazima toka mwanzo mtambue ni kazi za hatari. Mahali pengine kwa wenzetu mna saini kabisa hati ya makubaliano, ili ikitokea kitu umeumizwa katika mapambano hayo, kuna barua mahali polisi wakianza kutafuta wanafikiri labda ameuliwa kwa bahati mbaya. Mnatoa barua kwamba jamani, sisi tulikuwa kundi kwenye hili na hili na hili, huyu bwana amepatikana na bahati mbaya na labda yeye mwenyewe kakosea step tofauti na tulivyokubaliana na akapigwa risasi. Kwa hiyo wenzetu wana utaratibu huo, lakini sasa sisi kwetu hayo mambo hayajafika. Kwa hiyo ni maandalizi, ni umakini. Kama mlianza kufanya kitu fulani, tengenezeni. Ndio maana wazungu hawaendi kwenye jambo lolote bila kulifanyia mazoezi mezani. Mara nyingi wanatushinda wazungu kwenye hilo, wanatengeneza mezani.
Jambo tunalotaka lengo letu hili, hatua za kufikia lengo 1, 2, 3. Katika hatua hizi kuna riski, mtu anaweza kufa. Ndio maana hata katika operation, unaenda kufanyiwa operation yoyote inayotumia kile ambacho Kiswahili tunakiita nusu kaputi, Kiswahili tunakiita nusu kaputi. Unapokwenda kwenye operation ya namna hiyo, wanakusainisha, kwa sababu kifo kikitokea, nani atakayehusika? Tena kifo cha bahati mbaya, hatuzungumzii kifo cha kile ambacho ni cha ajali, lakini ikishatokea imetokea. Unaweza hata kwenda kuwashtaki wenzako. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapopanga vitu, kwanza lazima wale wanaoelewana katika kila hatua. Kuna watu wanaoaminiana na kuelewana. Hebu hao wanaoaminiana na kuelewana wakae peke yao kwanza, wapange kama ni kuivisha mkakati wauivishe. Hakuna mkakati unaivishwa na watu 200 au na watu 100 kwa ghafla. Hakuna, kutatokea leakage. Hakuna watu 1000 mnakaa eti mnasema sisi Gen Z tuko wengi, tunakwenda kuteka ikulu ya rais, watu 1000. Mimi ningetamani sana mnapotaka kufanya kazi hizi, hebu someni sana. Mimi nimesoma sana, nadhani karibu mara 10. Gen Z wa Nepal walifanya nini, kiasi kwamba walikufa watu wachache sana, lakini wakaachieve yote waliotaka mpaka kumweka rais wa muda. Naomba msome mrudi, una Google tu, wala haihitaji ufanye utafiti mkubwa. Indonesia, Sri Lanka, Sri Lanka wale waliomtoa rais wakaenda kulala kwenye kitanda chake, zile nchi za mashariki pale. Hebu tufanye utafiti, tusome yale, yatatufundisha sana, na inawezekana kitu. Kuna wenzetu, kuna ukumbi wetu mmoja wanaingia asubuhi saa 2 na watafika saa 7. Wakifika saa 7 wanafungua ukumbi fulani, wanasoma kitabu mpaka wote wanakielewa. Yaani mmoja wao anawasomea kitabu ambacho yeye mtaalamu anakuwa amewachagulia. Sasa siku hizi, hebu badala ya kupiga na saa ingine kuzungumza maneno ambayo mengine ukiangalia hayana maana sana, ombeni, tafuteni zile nchi zilizofanikiwa zilifanya nini, mpeni mmoja wenu anawasomea. Ile ni shule, mnahitimu, na kama inawezekana hata mkapeana cheti kwamba wewe ni komanda, umefanikiwa, umefaulu mtihani, au kusoma kitabu kama kile cha Sun cha The Art of War, hiyo itawafundisha. Na nilichogundua wenzetu wale, hasa wale wa Nepal, walifanya maandalizi makubwa sana, walijifunza nchi zilizotangulia kabla yao. Sasa Watanzania najua tuko hatupendi sana kusoma, hata tukisomewa tuko wavivu kusikiliza, au unaweza kusomewa wewe umeshasinzia zamani, lakini namna hiyo silaha zako zitakuwaje kwenda kwenye mapambano? Sijui kama umenielewa ndugu yangu.
Naam, nimekuelewa mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana. Nafikiri maboi upande wenu mmemaliza, sasa tunarudi hapa.
Hapana, samani kidogo da Balkis, samani Balkis, da Balkis, samani.
Kaka yuko wapi kaka? Aha.
Huyo ameshaingia upande huo wa Discord, na maana kwamba huku mimi sijamaliza mmoja, kwa hiyo inabidi nimpe hapa kaka Sama.
Sasa huyu hiyo dhulma.
Ah, huyo kashaingia huko Discord.
Okay, sawa sawa sawa.
Eh, huyo kashaingia Discord na maana kwamba katoka kwetu. Haya, kaka Sama karibu.
Basi sawa.
Okay, habari zenu kwanza, na mzee wangu pia mzima kabisa, ndugu Dr. Slaa 2010 nadhani na mimi nimeshiriki sana kwenye kampeni zake, alikuwa akija Mwanza kule. Nimeshiriki sana uwanja wa Furahisha pale. Hawezi kutujua wote, lakini ninataka kumuuliza swali tu ambalo swali lenyewe ninataka kujua taratibu zinakuwaje kwa spika wa bunge. Spika wetu wa bunge aliyopo hapo Ana kashfa kubwa sana ambayo bado haitaki kuongelewa na wananchi. Kashfa alionaye, mke wake ameomba ukimbizi nchi ya Belgiamu akiwa kama Msomali. Kwa hiyo tuna uhakika wakati anahojiwa huku kwenye interview, tuna uhakika alivyosema ana mume, lazima na mume atakuwa ni Msomali. Sasa mimi swali langu hapa, tunafanyaje ili watu wajue kwamba huyu spika wa bunge mke wake anakaa Belgiamu akiwa na ukimbizi wa Usomali, wakati yeye tumempa wadhifa mkubwa sana ambapo anaweza akawa rais? Sasa hili swala kisheria limekaaje na tunamdhibiti vipi mtu kama huyo?